The will of God. Tafuta yaliyo mapenzi ya Mungu, halafu muulize ulitaka nifanye nini, na ndipo uweze kuweza kujijua. Hauwezi kujua mtu mpaka mkutane na yeye. Hatua ya kwanza, you should know yourself. And for you to know yourself, you should meet yourself. Ili uweze kujifahamu, kutana na wewe mwenyewe. Na kwa kukutana na wewe mwenyewe mpaka ukutane kwa kioo, ndio ujione ndani ya kioo. Mpaka hapo inaeleweka? Inaeleweka? Ili ujifahamu wewe ni mtu sampuli gani, enda kwa kioo. Number one, ili ufaulu, for you to succeed in life, for you to succeed in life, meet yourself. And for you to succeed in life, and for you to meet yourself, you try the first step, know yourself. Jifahamu. Huwezi jifahamu mpaka ukutane na wewe mwenyewe. Kwa hivyo panga mkutano tukitoka hapa. Panga mkutano ya kukutana na mtu anaitwa wewe. Huyu mtu ndiye amekufanya uwe maskini miaka yote. Mtu anaitwa wewe ni mbaya sana katika maisha yako, na ubaya wake hakuachi, na hata achana na wewe mpaka utakapoenda kaburi. Kwa hivyo dawa, kutana na yeye mapema, mfanye kuwa rafiki, halafu mjuane na yeye, ndipo ukifanya kitu mfanye na yeye, lakini ukifanya peke yako hutafaulu. So for you to succeed in life, know yourself. And for you to know yourself, meet yourself. Mkutane. Mkikutana, once you meet yourself, study yourself. Anza kujisoma. Swali, wewe ukikutana na yeye, sasa muanze kusomana, ndio muulize wewe ni wa futi ngapi urefu? Watu wengi hapa hawajijui urefu. Halafu wewe, huyo mtu anaitwa wewe, wewe una weight kiasi gani, uzito wako, what is your weight? Watu wengi hapa hawajui weight yao. Wengine ni wa flying weight, wengine wako overweight, wengine ni underweight, wengine wako futi 5 inchi 8, na wengine futi 5 inchi 2, na wengine futi 4 inchi 7, lakini wengine hawajui. Sasa jaribu kuuliza wewe urefu wako, na uko peke yako, usikubali kukutana na mtu mwingine. Kutana na wewe, wewe, kutana na wewe. Na ukikutana, you meet yourself, then study yourself. Jua height yako ya huyu mtu anaitwa wewe, jua uzito wako. Halafu ndio unaenda, ukienda airport, kuna kakitu kanakaa kama jicho, unaambiwa angalia, unakaangalia, hata unaambiwa toa miwani ndio uonekane hapo, ndio ujulikane wewe ni nani. Hata ukienda kwa bank, kuna mahali unaambiwa wekelea kadole haka hizo ili uweze kujulikana. Maana duniani kwa serikali inajua watu kwa vidole, maana vidole ziko na 7 different characters ambao hatufanani. Macho iko na 240 characters tofauti, hakuna mtu anafanana na mwingine. So meet yourself, then study yourself. Anza kujua wewe blood group yako, blood group, damu yako ni group gani? Ni O ama ni OA ama ni B ama ni AB negative ama positive. Wengi wameishi hapa, wanakula nyanya, wanakula matunda, mastrawberry, ati ni ya kuongeza damu gani? Hajui. Damu yako ni grupu gani? Huna habari. Halafu urefu wako hujui. Wewe unakula mavitu ni ya kuongeza damu, unatisha, lakini hujijui, na umeng'ang'ana kujuana na watu na wewe mwenyewe hujijui. Know yourself. Halafu ukishasoma mpaka umejua your blood group, enda hatua ya 4. What is your temperament? Wasomaji munisaidie, temperament inaitwaje kwa Kiswahili? Temperament. Maana kuna temperament ya watu ambao unakuta hawa ni sanguine, hawa ni phlegmatic, hawa ni phlegmatic, utawakuta hawa ni melancholy, hizo temperaments. Wasomaji jiokoeni, museme kitu. Na uzuri kama hapa hatujui, unaweza kutuambia kitu yoyote na tutaamini. Kwa hivyo semeni kitu yoyote inayokaribiana na hiyo, wasomaji.
Sema kwa nguvu. Kundi. Kundi. Oh, kundi. Ukisema kundi Kenya tunaona kundi la watu. Kwa hivyo hizo temperament ni aina za tabia za watu ambao unakuta kama ni sanguine huongea maneno 400 kwa dakika 5, lakini melancholy ataongea neno moja kwa nusu saa. Tabia ambaye melancholy ana marafiki 7 peke yake ambao anawatunza na kuwadhamini. Sanguine anachukua namba zenu zote za simu akiwaambia nitawapigia, nitawapigia rafiki yangu, nitakupigia. Na hata mahali ataweka hiyo makaratasi ya juu na hana shughuli. Na uzuri wa sanguine, mkikosana saa hii, baada kesho jioni mnakula pamoja, lakini amesha kuroga kwa kila mtu vile wewe ni mtu mbaya, lakini amesahau. Lakini melancholy mkikosana forever, hiyo mlango amefunga. Umenielewa kile nasema? Know yourself and know your temperament. Halafu kutokana na hapo, jua your background. Jua your background. Na kutokana na hiyo sasa ingia kwa neno la Mungu. Uliumbwa kwa sura ya nani? Semeni tulisoma hii jana, semeni kwa nguvu. Ukaumbwa kwa sura ya nani? Ukaumbwa kwa mfano wa nani? Halafu ukawekwa pumzi ya uhai ya nani? Sasa wewe mwenyewe ukishajijua na ujue pumzi ni ya Mungu na ujue sura ni ya Mungu, ile maneno ingine ya kukaa hoehae mtu wa kulialia, kataa kwa jina la Yesu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Na ndio kuna watu wana tabia mbaya sana kwa sababu hawajajisoma, halafu wakasoma Biblia wakajua wameumbwa wakiwa wa pekee. Sasa nataka nikimalizia nikuelezee, maana tulisoma jana kwamba ukaumbwa kwa mfano wa Mungu, ukaumbwa kwa sura ya Mungu, na ukaumbwa ukawekwa pumzi ya uhai ya Mungu. Na kando na hiyo yote Mungu alikufanyia. Adam alipoumbwa akawekwa bustani ya Edeni, na Mungu akampa vegetarian food na akapewa shamba ailime na aitilie maji. Hiyo ni Mwanzo 2 fungu la 7 na Mwanzo 2:15 na Mwanzo 2:16. Hizo zote mwanadamu amepewa na Mungu. Mungu akampa makao. Kwa hivyo kuwa na makao, kuwa na nyumba ni mpango wa Mungu, ni beberiko. Lazima uwe na boma. Usijaribu kuishi bila boma. Na ndio unaona ndege hana mikono, lakini ndege amejenga kiota chake na anaweka pamba ndani. Pamba kukinyesha ameingia, anaingia ndani, ameweka kamrango hivi, na ni kadege kakubwa kuliko hii kidole kidogo tu, kanaingia ndani, kanaingia ndani, na kuna pamba. Na kuna ndege wengine wajinga sana. Nimewaona pale kwetu hapa kwenu, sijui wanakaa wapi. Ukienda wale mmekuja Nairobi pale Nyayo, wanakaa pale juu ya mti, hawajengi kiota, wanakusanya makuni makuni, maviti wanaweka, na wenyewe ukanyaga hapo, wanakaa hapo. Kukinyesha wananyeshewa, wanaingiza kichwa ndani. Ndege wakubwa sana, naingiza kichwa ndani ya mabawa, wajinga sana, na ni weusi, halafu hapa kifua ni weupe, na wenyewe hujisaidia chokaa. Mumeona hiyo ndege za aina hiyo? Mahali wako wamejaza chokaa hapo. Siku ingine tulidrive na mke wangu, tukipita hapo tukaona kimoja kimeanguka chini. Halafu nilidhani kinateremka tu hivi, kumbe kimeanguka, kimekufa. Nikigojwa kikafa. Nikaambia mama, hata siwezi kusimamisha gari, hata siwezi kusaidia ama kuhurumia. Jinga ya aina hii, angalia ile mavitu yameweka. Kimeweka kuni na wengine wako huko. Kimeanguka na wengine hawana shughuli. Ni kuni kuni ambao zimekauka na zinakanyaga hiyo kuni zinakaa. Na saa hiyo kunanyesha na hakioni, kilinyeshewa juzi, kimenyeshewa miaka yote, ndio hiki kimeanguka. Halafu sasa utakihurumia au wengine wote utawafanyaje? Kikaanguka. Alafu kandege kadogo saizi hii kidole kamejenga, kanaingia ndani, tena kuna pamba. Hata kakiwa huko ndani kuna joto na ni kadogo. We huwezi kuona hii kijinga ulinganishe na hii kikubwa. Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Know yourself, then organize yourself, ujue your future, you have a destiny. Na ujue duniani haukai, siku za miaka yetu ni miaka, kama uko na nguvu miaka. Sasa nimalizie, keti chini rafiki yangu, nimalizie nikupatie kwa haraka. Kuna watu nakupa tu the life stages kwa haraka. Life stages miaka 0 mpaka 12, 0 mpaka 12, age ya 0 mpaka 12 tunaita childhood, ni maisha ya utotoni. Childhood, miaka 0 mpaka 12 ni maisha ya utotoni, childhood. Na hiyo ni saa 12 asubuhi mpaka saa 2. Saa 12 asubuhi mpaka saa 2. Hiyo ni miaka 0 mpaka 12. Ni childhood, ni maisha ya utotoni. Mtu haelewi kitu. Saa 12 mpaka saa 2 hawezi kujua unafanya nini na unataka kufanya nini unless yule ameajiriwa. Wengi saa hiyo hawaendi mahali mpaka watakuja kujua baada ya saa hizo zingine. Miaka 13, stage number 2, miaka 13, miaka 13 mpaka 19. Hiyo inaitwa teenagehood, maisha ya ujanani, yani they are teenagers. The teenagehood ambao ni teenagers ni maisha ya confusion. Ni watu wakiwa katika age hii wamechanganyikiwa, inaitwa age ya confusion. 13 to 19 ndio ninakupa kwa haraka kwa wale mnaandika. Kuna wale niliwaambia tangu jana hawataandika kitu, jana hawakuandika na leo hawataandika hata kesho mpaka Sabato. Na usihofu, maana uzuri mpaka wafute ya jana ndio washike ya leo, na kesho watakuwa wamefuta ya leo waandike ya kesho. Lakini wale mnaandika stage number 2, 13 to 19 ndio inaitwa teenagehood. Ya uteenager, maisha ya uteenager. Hapa miaka 13 mpaka 19, wasichana hapa ndio huzaa watoto nyumbani, wameshapata mimba huko rejareja, halafu mzazi ameletewa katoto. Unasikia mzazi akisema mimi nimezeeka, niko na mjukuu. Sikuzeeka, ulizeeka, ulipata ajali katika maisha, ndio mtoto alikuletea mtoto mwingine. Sasa na maana ni mtoto, huwezi kataa, sasa ni ajali ulishapata. Na kwa hivyo mjukuu, na kuna methali watu tunasema mtoto akishazaliwa hatupwi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Hiyo ni saa 2 mpaka saa 3. Jua limechomoza lakini si kali. Miaka 20 mpaka 27. Miaka 20 mpaka 27. Hawa wanaitwa senior youth. Senior youth, miaka 20 mpaka 27 ndio wameanza kutafuta mchumba. Anatafuta akitafutwa, anapata akipatwa, ananyang'anywa naye anaenda kunyang'anya. Na ndio uliza wale wako hapa wameoa, wale mko hapa, yule mke umeoa, kwa kusema ukweli, ukitaka kutuambia ukweli mtupu, huyo siye wako wa kwanza. Uliuliza tu pu, akaitika na ukaoa. Ulikuwa umeuliza ingine, halafu ikaendaenda ikaenda ukaachwa. Naongea kwa mwanaume, ukaachwa, halafu ukatafuta ingine, ukang'ang'ana, ukanyang'anywa na ile mwanaume ingine. Halafu saa ile umepata hii yako moja ambayo umepata, unajisifu kwake. Unajua mimi ni walinipenda wengi, lakini niliwaacha. Si kuwaacha, uliwaacha, ulikataliwa kila mahali, ukaenda umekataliwa. Na huyu mmoja alikuhurumia, jamani, alikuhurumia. Kubali, kubali, tunza, yeye alikuhurumia. Wanaume wote, haleluya. Hiyo stage ya 20 to 27 years ni stage ambayo ni very delicate. Vijana wakiwa katika hiyo stage ni stage ambayo wanastahili maombi yetu, wanastahili mashauri yetu. Na wewe mama ukiwa kanisani, ukiona kijana kanisani hapo amesimama na msichana wanaongea, na wewe unaenda mbio kwa mzee wa kanisa, si nilikwambia, unaona sasa vijana, unaona sasa ndio wale wamesimama huko. Usiwe ripota wa kustaki vijana kama wako kanisani. Kama umewakuta huko msituni afadhali, lakini kanisani hapo wanaongea, wataongea wapi?
Na hata wewe ni shahidi, ndio uolewe, kuna mtu aliongea na wewe na uliposindikishwa ni kana kwamba ndio mumekutana, mnasimama hapo masaa mawili na mlikuwa pamoja, akakusindikisha. Sasa huyu amepata hapa na ako na kijana wanaongea. Ukimpata kwa kanisa wako hapo, pitia hapo karibu, ambie mbarikiwe, endeleeni. Maana kadiri wanavyoendelea na wako kanisani, kile wanahitaji wapewe space, waongee, waombewe, washauriwe, waombewe. Kila mara tukimaliza makambi, nilikuwa nafanya one week, tunaita vijana wote wa district, tunawaweka kwa kanisa moja. Ninawatafutia mhubiri wa saa 5 anahubiri. Saa 8 mpaka saa 10 tunaambia ni kipindi ya interactions. Yaani waongee, wa exchange namba za simu. Halafu saa 10 tunawafanyia mahubiri ya mwisho wakitoa ushuhuda. Kwa nini? Kuna wengine wamezaliwa kwa kanisa, wamekaa tu hapo kama vifaranga vya grade, havijaongea mahali, havijui kuongea, na mtu akiongea na yeye ameona dhambi imeingia. Kwa hivyo wanakaa na mama angali anauliza ataolewa lini. Wacha waongee hapo kwa kanisa, wafundishwe. Na tulipowafanyia hivyo, tulianza kufunga ndoa kila wakati. Maana kama imefika umri wa kuolewa, hata ufuge yeye kama kuku atatoroka. Amefika wakati wa kuolewa, atakuwa wazimu. Kwa hivyo saidia 20 years to 27 ambayo ni senior youth. Hiyo uelewe ni saa 4 mpaka saa 5. Jua limeanza kuwa kali, na usipochunga atatoroka. Atatoroka. Halafu hiyo ni saa 4 mpaka saa 5, na halafu tuna 28 years mpaka 40. 28 years mpaka 40, hawa ni young parents, wazazi wachanga, wazazi wachanga. Hawa wazazi wachanga ni kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Saa 5 mpaka saa 7 wako na tutoto, wana hadithi mingi mingi kuongea vile mtoto alimea jino, meno ya juu mawili. Wana hadithi ya meno, jino moja, meno mawili, ameanza kutembea. Yaani wakati wanaume wanaongea kujenga nyumba za orofa, au wanaongea juu ya kumea meno mawili na jino moja. Na ndio wanachukua kitoto kinawekwa hapa kwa sofa set, wanaweka maua hapo kando, halafu kanakaa kameshikwa kamkono katoto, kamewekwa manguo, kamekaa kama Eskimo, yaani kamefura ni kama kamewekwa pumzi, halafu kanapigwa picha. Yaani watu wakifika hii age, wakifika hiyo umri, unaona mama amekaa kwa maua anapigwa picha, amekaa ameshika kamaua hivi. Yaani ni age yao ya miaka hiyo 28 mpaka 40. Na wakiwa katika hiyo age, elewa mapema, wako saa 5 mpaka saa 7. Bado mambo hayajaharibika. Sasa ndio wanasikia kajoto fulani na wanapika chakula na kasufuria kidogo, wanakula inaisha. Na baadaye wanaweza hata kwenda hoteli, wanaweza kupika chips, wanaweza, na ukienda kwao utakuta kichupa kubwa kuliko hizi tuko nazo za maji cha juice, na tena ni ya kwencha. Ukifika unachanganyishiwa, halafu utakuta box nusu ya ile, nusu ya hiyo imewekwa hapa juu ya mlango na ingine pande ile. Unawekewa, iko na mashine inaitwa CD changer, ni ya kubadilisha nyimbo. Kwaya ya Makongoro, kwaya ya Angaza, kwaya ya Katolo, kwaya ya wapi, zote halafu zinalia bum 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 bum. Yaani ile mlio ambao kwao hiyo ndio furaha. Lakini mzee wangu hapa miaka 70 na mimi mwenyewe ikipigwa bum bum dakika 5 7 nasikia roho inataka kutoka. Ambia zima ama niondoke. Hawa wako saa 5, saa 5 mpaka saa 7 bado hawajakutana. Stage number 5 ambayo 41 years mpaka 55. 41 years mpaka 55 ambayo tunasema life starts at 40. Kuanzia 41 maisha imeanza. Kale katoto kameno mbili kako college, yule mtoto mwingine amefuata yeye ako sekondari, na mwingine shule ya msingi, na kingine kimezaliwa. Kwa bahati mbaya kama wako jipanga hata iko mapacha hapa, ile tabu iko hapa si kidogo.
Baba na mama wakiongea kidogo kuhusu pesa wanapitana, kwa hivyo hawaongei, na kila mtu na barabara yake. Ndio mara nyingi tunasema ukiona mtu anaendesha gari, ameendesha gari akiangalia huko, na kuna mama ingine hapa amejifunga kishuka hivi na anaangalia pande hii na gari inaenda pande hii na hawaongei. Elewa huyu ni mume na mke, na mke ameangalia hii dunia na gari inaenda huko, na hii ndume iko peke yake inaendelea na gari na hawaongei. Huyu ni mke wake. Lakini ukiona wawili, huyu anaendesha, wakiangaliana, wakicheka, hii mke si yake, ogopa sana, hii yako naye. Mtu na mke wake na wamefika hii stage, hawa wakiongea tu kidogo wanakosana. Kwa hivyo mara nyingi mama kwa kutaka amani ananyamaza, hataki vita na mtu, ananyamaza, bora waende safari wafike salama. Na ndio hiyo, na unasikia mama anasema mimi na watoto wangu, kama watoto wanasoma na chakula iko, ninamuuliza nini? Aendelee na mambo yake, maana mama analilia watoto wasome, ni watoto wake. And let me tell you, wakiwa katika hii stage inaitwa the donkey life, yaani maisha ya punda, the donkey life. Hiyo stage ya 28 to 40 nimewambia inaitwaje? Inaitwa the cat life, maisha ya paka. Maisha ya paka. Paka akinywa maziwa akishiba, anacheza na kila mtu, anaruka hata na kamba, anaweza haribu hata curtain ya nyumba, anachezea, maana vile kameshiba kanadhani kila mtu ameshiba na kila mtu anataka kucheza, mpaka ukachape kaondoke karibu na curtain. Lakini 41 to 55 inaitwa maisha ya punda. Punda amebeba mizigo, mizigo saa yote. Maana ukiwa huko na 41 kwenda mpaka 55, wewe jambo la kwanza umechoka. Jambo la pili, wazazi wako kama wako hai ni wagonjwa. Kweli rongo? Kila mtu wako na wazazi, na wewe umefika miaka 55 na wazazi wako hai ni wagonjwa, na wewe mwenyewe umechoka. Hata tukiambiwa tuimbe tukipiga makofi halafu tugeuke, utaona tu mtu anaangalia pande hii, hata unaona ni kama amekukasirikia. Siku kukasirikia, mwili wenyewe ulikwama, yeye ni mgonjwa. Inaitwa maisha ya punda. Angalia punda wale muko, si punda muko nao huku Tanzania? Si muko nao wanyama wanaitwa punda? Punda mwenyewe hata saa ile abebi mzigo muweke kwa uwanja aendelee kula, saa ile kichwa itakaa kama imenoka, atainua mkia akikimbia akisema ho hu ha hu, akikimbia muondokee. Akikupata atakuuma ama akupige teke, maana hajui chochote kizuri. Na mzazi akifika hii 41 to 55, sura zao zinaanza kubadilika. Wanaume wanakuwa na terrace kama za shamba, mitaro kwa uso. Kina mama walizaliwa warembo, wameanza kubadilika. Maana akiolewa aliona kama wataenda kukaa kwa mwezi ama sayari inaitwa Jupiter, akashangaa alipelekwa pale Katoro, halafu akahamishwa akaletwa hapa Kare, inaitwa kitu gani? Kayanga, sijui wapi hiyo Karagwe, ni Karagwe. Akaletwa. Halafu shamba ni la baba, si lao, ni la baba. Amekatiwa hapo chini. Halafu wanangojea store ya chakula ni ya baba. Karibu kila kitu wanagaiwa. Na sasa ana mama mkwe hapo ambaye ndiye mama kubwa, na huyu ameolewa na wengine wawili watatu wameolewa. Tofauti ya hawa na mama ni kwamba mama aliolewa mapema, nyinyi ndio mumeolewa baadaye, kwa hivyo atawatawala. Sasa taabu hapa si kidogo, na wacha niachie hapo, maana tujifunze family life. Hii ndio nakwambia mpaka uweze kuona maisha yako ya master plan. Nikimalizia hapa stage hiyo ingine, na hiyo already 41 to 55, saa 7 mpaka saa 8, ambao maisha ni magumu. Watoto wale wa meno wako secondary, wale walitokaga jino moja mawili kumea wako secondary, wako university, wengine hawajaolewa, na ndoa zinatangazwa kanisani, lakini ya binti yako haijatangazwa. Mama huamka usiku na kulia peke yake, akifikiri na akiona huyu mwanaume alisimamisha shangingi hapa, na mwezi jana tuliona gari la fulani, Na mke wake anatembea akijisikia kanisani. Sasa hii mzee yako hana dalili, hata ukipima hivi ni kama hana dalili, maana alikuwa na baiskeli. Sasa ndio huyu ni Mungu asaidie. Mama akiwaza usiku analia saa 8 ya usiku, msichana yake hajaolewa, kijana hana kazi. Sasa akishangaa tutatokea wapi sisi? Mungu saidia. Na ile chakula walivuna juzi iliharibiwa na mvua. Halafu hata ile mahindi ya mwaka jana imeliwa na wadudu kwa gunia. Na kuku alikuwa na watano, moja alitoa vifaranga 8, na juzi alirudi nyumbani na vifaranga 4, wanne waliliwa na mwewe. Sasa akiangalia hiyo madhambi yote anauliza, sisi tulilaaniwa na nani? Sasa hiyo ndio stage ambayo ni ngumu sana, na ndio ni saa 7 mpaka saa 8, wakati kila mtu anahitaji chakula, wakati kila mtu amechoka. Halafu kuna stage ya ngapi hiyo? Ya 6. Stage ya 6, 56 to 65. 56 to 65, saa 8 mpaka saa 11. Hiyo ni 56 to 65. Saa 11 watu wote walioajiriwa ndio wanaenda nyumbani. Ikifika saa 11 kila mtu ameajiriwa anaenda nyumbani. 56 to 65 ni masaa ya kujitayarisha kwenda nyumbani. Unastaafu wakati wowote utaenda nyumbani. Sisi wachungaji tunastaafu na 65 na wengine wa serikali 60. Elewa masaa ya kwenda nyumbani saa 11, kwamba ikifika hapo unaenda nyumbani. Kuna wazee badala ya kwenda nyumbani anaenda kuuliza kazi, kulinda duka hapa kwa center. Unalinda duka na uko na miaka 70, utakufa. Acha nikwambie, unakufa kwa ugonjwa wa pneumonia. Ndio unaona hata pia inatufundisha panga maisha yako, usifanye kazi mpaka baadaye ukimaliza ungali unataka kwenda kuajiriwa. Si makosa kuajiriwa, lakini wacha nikuambie ni aibu kuajiriwa. Wacha nirudie tena ili niwaambie mshikwe na hasira takatifu. Si makosa kuajiriwa, lakini ni aibu kuajiriwa. Na wanaoajiriwa ni vijana. Wanaajiriwa vijana maana hawana aibu na ni lazima waajiriwe, wapate msingi, wapate capital. Ukiajiriwa, your first 10 years, first 15 years, save ukifungua biashara ambao wewe umeona that is your passion. Endelea kukuza biashara yako. Halafu ifike, kama biashara itafika mahali inataka kuajiri mtu, ajiri mtu, endelea. Halafu ifike mahali, ukifika ile stage umequalify kwamba ukistaafu kampuni itakupa kitu, staafu mara moja, usingoje miaka 65 wakati macho haioni mbali. Wakati unaangalia simu, yani ukiitwa, hebu nipe hiyo simu yako. Ukisikia, hata tukitoka hapa nje unaona mtu ako na simu, unaona mtu anafanya hivi, unafikiri anapiga selfie, si hivyo, anatafuta namba ili apige, halafu unaona anageuka hivi ni kama anataka kupiga risasi. Hakuna. Unafikiri akija ni kama anafanya kazi kwa surveyor ya kupima mashamba. Yaani ako na simu kwa makosa. Mwingine asipofanya hiyo yote, yeye uinama hivi. Sasa unauliza, kuliko uiname si ukae chini? Maana kama mwangaza iko chini. Yaani hiyo ndio shida ya kufikia that age. Kwa hivyo prepare yourself. Alafu itafika umri watu wataongea. Alafu unauza Unaongea, unasikia mwingine anakuambia ongea na nguvu ili asikie, ongea na nguvu ili asikie. Maana ukifika 65 kwenda juu, mwili inarudi chini. Metabolism ya kusaga chakula, digestion imechoka, inarudi chini. Na hata ukila mchana, jioni bado huna njaa, unakula kidogo. Niliona wazee fulani hapa tulipoenda kwa dina, kila mtu anauma kadogo kadogo, na ni kawaida. Na ukiuliza unasema ni kanuni ya afya. Si kanuni ya afya, hata mwili wako inakuambia haiwezekani. Kijana anafagia kilo 1 mchana na jioni anaondoka na kilo 1.5.
Lakini sisi wazee, nikiongea hivyo niko ndani, maana ni 56 to 65 na niko beyond 65, niko 68. Kwa hivyo ndio niliambia mwingine hapa, ninatembea na simu yangu kila wakati, na hii simu ninajipimia hatua za kutembea, steps za kutembea, na kila siku lazima nitembee hatua 10,000 ili miguu iweze kuwa rahisi na uzoee kutembea na uzoee kukimbia, halafu kunywa maji mengi, na ikiwezekana utumie maji ya limao. 56 to 65, hiyo ni saa 8 mpaka saa 11, saa ya kwenda nyumbani. 65 kila mtu yuko nyumbani. Na ukiona mzee wa miaka 65 kwenda juu anauliza kazi, kataza yeye kwa jina la Yesu. Anapaswa kwenda nyumbani, aachie vijana. Hakuna kitu anaenda kujipanga baada ya miaka 65. Yaani nilikuwa nataka kumaliza nyumba, nimekuwa ofisi na katika conference nimekuwa ofisi, halafu inafika mchungaji anaenda nyumbani, anaomba aongezewe miaka 2. Tunamuuliza kwa sababu gani? Nilikuwa karibu kuweka nyumba ya mabati. Anambia hiyo utaweka tu, rudi nyumbani utaweka. Wache hii nafasi ingie kijana achape kazi. Sisemi hivi ati kwa sababu mchungaji ni mbaya ama alishindwa, lakini huko kwetu mwafundisha kila mtu jenga nyumba, na ukifika miaka 55 transfer mpaka karibu na kwenu, enda ujenge, unapelekwa na kwenu. Na kama umejenga, kaa kwa nyumba yako tukulipe, ndio uendelee, ili washiriki wasione roli imekuja na mizigo ya pasta amestaafu. Unaenda kwako mapema na mizigo yako hawatajua. Hata siku ile utastaafu wataona pasta ameletwa mwingine, halafu na wewe unapewa kazi pole pole hivyo, ili yani inaitwa soft landing hiyo, na inakusaidia maana saa 11 imefika, na mzee akifika miaka 65 baridi inaanza ile ya jioni, na baridi ya jioni ikianza, pastor atatangaza wanaume wote wabaki. Unaona mzee anageukia mke wake, mzee anasema pastor amesema tubaki. Mama anamwambia we twende. Na acha nikwambie, mzee wa miaka 65 hawezi sema la kwa mke wake, anaambiwa twende. Si unaona una hata sweta. Mzee anaenda anaambia karani wa kanisa, mwambie pastor mama amesema nimpeleke mahali. Wameenda. Na mzee ukifika kwa nyumba hujui utakula nini. Kazi yako ni kukaa hapo kama uko kwa stage. Uletewe ulezi, maana ni toto kubwa unakunywa, ama uletewe ugali utakula. Si kupenda, hii ni stage. Na ukifika 65 to 80, hiyo ni saa 11 mpaka saa 2 ya usiku. 65 to 80. Kuna watu hulala saa 1, kuna watu hulala saa 2, na hiyo ni 65 to 80, kwamba saa yoyote unaweza lala. Na ukilala si makosa, ni kulala umeamua kulala mapema. Kuna watu hulala saa 2. Na ukifika hiyo miaka ya 80, 75, 80, unaweza lala usingizi wa mauti. Umelala mapema, umelala saa 2. Elewa. Halafu from 86 to 90, hiyo ni saa 2 mpaka saa 4 usiku. Hayo ni masaa ya kulala. Hayo ni masaa ya kulala. Kesho nitawaelezea. Kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo kutoka huko, na unajua hutapita hapo, lazima utalala. Kama utalala kabla hizo saa, umeacha familia yako namna gani? Umeacha mke wako wapi? Umeacha watoto wako namna gani? Na dunia hii ni ya marumbano, huwezi kupata kama hautafuti. Biblia inasema ombeni nanyi jibuni kwa nguvu, ombeni nanyi. Na kama hutapewa ufanye nini? Tafuta, tafuta, tafuta. Yani si ukae tu unapiga magoti, Mungu ninaomba, ninaomba, nataka nyumba ya orofa. Ui Mungu Baba, kwa jina lako nyumba ya orofa. Utaomba mpaka miaka 5 hapo. Anasema omba halafu tafuta. Na hata ukitafuta ukikosa ufanye nini? Ufanye nini? Bisha, tafuta, Bisha, bisha mpaka washangae mbinguni, waulize ni nini hii kelele yote. Malaika anafungua, uko hapo umekondoa macho, iko nini? Mungu, nimetafuta vile ulisema, nimekuomba ni wewe ulisema, nikatafuta na ni wewe umesema, bado sijapata. Kwa jina lako nataka nyumba ya orofa na ninataka kuendesha shangingi, na kujaje mbinguni kutembea barabara za dhahabu wakati hapa ninahangaika? Nimekataa Baba, nipatie. Fungu la kufunga 16:24 Yohana, tufunge. Soma 16:24.
Yohana 16:24. Biblia Takatifu inasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Hata sasa hamujaomba neno lolote kwa jina langu. Nimeshukuru wakati kiongozi wa ATAPE alisema kwamba wanapanga mwaka kesho kupeleka wana ATAPE Israel, na akasema ili waende nchi ya Uturuki, na akasema walikuwako juzi. Nilihubiri katika kanisa letu Jerusalem kule Israel mwaka wa 1990. Hapa nina mshiriki ambaye alikuwa mshiriki wangu, sasa anaitwa Mercy Njoki, hebu simama, ambaye by then alikuwa moja ya makanisa yangu. Wasalimu watu wa Mungu. Asante. Mercy Njoki alikuwa moja ya kanisa ambayo nilikuwa nachunga ya Kaloleni, kanisa la Shauri Moyo kubwa. Tuliondoka timu kubwa tukaenda Egypt, halafu tukaenda Pyramids, tukaenda River Nile. Na nikisema kiongozi wa ATAPE alikuwa huko juzi anaelewa. Baadaye tukaenda Israel. Nilihubiri kanisa letu Jerusalem, Jerusalem Adventist Central Church. Nikahubiri hapo Juni 30, 1990. Wacha nikuambie, hiyo dunia yote imejaa watalii, watu wanaenda kwa wingi kujifunza mambo ya Biblia. Halafu baada ya miaka michache tukaenda Uturuki, tukaenda hizo sceneries za seven churches, tukaenda mpaka Galatia, tukaenda mpaka huko Pergamo, tukaenda mahali ambapo niliona pa ajabu ni Kapadokia, mahali kuna mashimo kule juu, kule Wakristo walikuwa wanajificha wakati wa mateso. Halafu tukamalizia Laodikia. Maji inatoka kama hapa barabarani, hii ya mchanga inaruka juu mpaka hapa. Ingine inatoka kama huko mwisho wa nyumba yuko ya baridi inaanguka hapa. Hii ni ya moto, ikikuguza umeungua, inakutoa ngozi na ni natural. Na hii ni baridi kama barafu na imetengeneza kidibwi hapa. Hiyo ndio inaitwa Laodikia. Maji haya si moto na si baridi. Hii ni moto, ile ni baridi, haya si moto na si baridi. Ndio Laodikia, maana yake saa ya hukumu. Unajifunza mambo mengi. Tulikaa huko Uturuki mwezi mzima tukijifunza vitu. Wacha nikuhakikishie ninapomaliza, mpaka sasa neno linasema haujaomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni ndipo furaha yenu ifanye nini? Up to now you have not asked anything in my name. Ask so your joy may be full. Swali la mwisho unijibu. Swali la mwisho nauliza hapa, do you really live or you struggle? Unaishi ama unahangaika? Unaishi ama unahangaika? Kuna watu wanaishi vizuri dunia hii, wanaishi vizuri. Yeye akienda unaona anaenda, na kuna driver anaendesha yeye, na yeye jamaa amekaa nyuma akiangalia simu yake kubwa, halafu gari linaenda linaegezwa kwa geti kubwa. Kuna mwingine ako na bakuli kichwa ambaye ni askari na rungu, anafungua mlango, mlango inaenda grrrr, ila mwisho, halafu gari linapelekwa pole pole, na si kagari. Kuna kuingia ndani ya gari na kuna kupanda kwa gari. Kwa hivyo si kila mtu ako na gari inaitwa gari. Kuna wale wana gari ya kuingia na kuna wale wa kupanda. Ya kuingia mpaka uiname chini kwa mpango, Halafu ujaribu kuweka mguu na usongeze ndio ukae huko. Na halafu ukikalia kiti usipojihadhari unakaa kama umekalia beseni, hata kiti ni kama uko kwa beseni, kiti imeenda. Halafu ndio unakaa saa ya kutoka mpaka utoke kwa mpango, karibu uvutwe. Lakini kuna ingine unakanyaga, halafu unakanyaga na unashika juu na ukikalia, hata vile umekaa kwa mpango. Sasa do you really live or you struggle? Ndio hata iko hapa ikufundishe. Unahangaika, unahangaika na baba yako ndio mwenye hii mali yote. Shida iko wapi? Mwambie baba katika maombi, nimekataa maisha ya aina hii. Umekataa. Swali la kwanza, umelipiwa deni? Umelipiwa deni? Umelipiwa deni na nani? Sema kwa nguvu kama una uhakika ililipwa. Unajua unaweza sema ililipwa, ililipwa. Tukiangalia kwa rekodi hakuna. Na kuuliza umelipiwa deni na nani? Alikulipia wapi? Nani shahidi? Ni nani shahidi kwamba imelipwa? Hata akiwa hapo msalabani 19:30 Yohana alitangaza akasema, Yesu alipopokea hiyo siku akasema ime na deni imefanya nini? Kwa hivyo wewe ni mtoto wa ufalme. Haleluya. Do you really live? Unaishi? Do you really live or you struggle? Uta struggle na mpaka lini? Swali la pili, maana sitauliza jibu. Swali la pili, do you really stay or you survive? Do you really stay? Unakaa kwa mpango ama una survive? Survive na Kiswahili ni kunusurika. Ni kunusurika, umenusurika ama unaishi kwa mpango. Yaani leo huko umenusurika kufa ndio umetokea. Yaani unakaaga kwa bahati. Ndio hata wewe mwenyewe ukiongea unasema unajua nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelemewa sana, hata mimi sikufikiri nitafikisha mwezi huu, maana wewe ni mtu wa kunusurika nusurika saa yote. Do you really stay? Ukifika nyumbani, wale ambao wanaishi, unaona gari likisimama, mtu wa kazi amekuja na amevaa uniform na kofia kichwani nyeupe, anafungua, anabeba vyakula anapeleka, na kuna mpishi huko. Hata umbo anakuja akiimba in style, maana anajua chakula kimeletwa. Hakuna haja ya kufuga huyo mnyama anaitwa umbwa. Wengine ukikaona vile kanatembea, kameenda kama kamekatika center bolt, kanaenda kombo, halafu mbavu unaweza hesabu. Taabu. Umbwa mwenyewe anajua hapa tuna survive, hakuna maisha. Paka yuko kwa shida na maisha unajua. Ndio hapo kelele ya mama na mzee haitaisha, kelele ya mama na watoto haitaisha, na wageni wakija umekasirika, chakula hakuna. Na hiyo tabia ya mzee kusema mama wageni wamekuja, anajua mambo ya nyumba. We mzee hauna mahali pa kuongea, lete chai, lete nini. Hapa si hotelini. Funga mdomo, kuna mwenyewe mwenye nyumba. Lakini kule kwa taabu taabu, wenye taabu wanaishi na barabara ingine. Can you have a master plan? Useme kufika umri huu nataka niwe hapa, kufika umri huu watoto watakuwa wamesoma na wakamaliza, lakini ndipo wasonge mbele, watasurvive kwa njia gani? Itafika umri hutaajiriwa kazi yoyote. Miaka 70, miaka 80, hata kanisani hapa hutachaguliwa kazi. Hakuna mtu atakuhitaji. Wacha nikuhakikishie leo, mtu anakuhitaji ni mke wako, watoto wote watakuwa wameenda na wajukuu. Hata kanisani jina lako litatajwa, wanasema msisumbue mzee, wacheni msisumbue mzee, amefanyia Mungu kazi miaka mingi. Hutapewa kazi yoyote, na utakuja ukikaa kwa, hebu angalia watu wote wa hiyo miaka, ukikaa tu chini hivi umeinama. Si kuomba, maana tangu saa ile uliinama mpaka saa hii, hiyo si maombi, umelala. Lakini watu wakisema simameni tuombe, mzee ameamuka. Si kupenda hiyo kunyamaza na kuinama, maana energy yote kwa mwili imeisha. Ile kauji amekunywa nyumbani ili kasagwe digestion mpaka kufanywe power Rationing, yani funga zima umeme kila mahali ili ile kanguvu kamebaki kaenda kwa tumbo kusaidia. Ndio unaona inazimwa kila mahali na mzee anainama. Hiyo kuinama anasikia kile mnasema hata mkicheka, lakini power rationing, kanguvu kamebaki hapo kadogo. Mpaka dakika ya mwisho, simameni tuombe. Mzee anasimama, hana ubaya na mtu, na si kupenda, kila mtu utapitia hapo. Nominating committee hutachaguliwa kazi. Hata mimi Njuguna nafundisha nikijua hapa karibu hapa mbele nitabaki tu mtu wa kuongea, alafu nasikia sasa tunaomba pasta atuhubirie ama atufungie maombi. Maana sasa alete mtu mwingine, yeye amechoka, amechoka, amechoka. Na kweli ni kweli amechoka. Maana hata ukienda kuomba unaweza omba na urudie mafungu ingine, na watu wakifika hiyo umri wanaongezanga lesson ile ambayo haiko. Kwanza hana lesson yenyewe, maana mambo yote imejaa hapa. Anaweza ongeza chochote kuanzia mahali popote, bora iko kwa Biblia. Na hata chaguliwa mwalimu wa lesson. Nataka ujue leo saa hii una nguvu ya kuchaguliwa, fanya kwa bidii, utaachwa, utaachwa na utaachwa na sikupenda kwako. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Simameni tuombe kwa jina la Yesu. Halafu you should know yourself, jielewe, una kanguvu kadogo, kuna siku itafika hautachaguliwa. Kuna wakati utafika hakuna mtu atakuita kwa kamati yoyote, hata kijijini hautaitwa, hautaitwa hata kwa mkutano wa security ama wa kulinda ng'ombe ama kwa dipu ya ng'ombe hutaitwa. Na uzuri utakuwa mnapendana na moto sana, na masweta mingi utakuwa unavaa majaketi na sweta ambayo hutoi, unavaa hiyo mavitu mingi, maana mwili umeisha nguvu. Kabla hiyo umri haujafika, jipange. Amina. Kabla huo mwaka na umri huo haujafika, fanya nini? Duniani mwanaume uko na wamama wawili tu, wamama wawili wa kupewa heshima kuliko mtu yoyote, mama yako na mke wako. Mama yako aling'ang'ana na wewe ukiwa hauna meno, ulijisaidia kwa mikono yake, akakuosha ukilia hapo kwa basin, hapo unalia mama yako. Baadaye ukawa mtu mkubwa, ukaona mbele, ukawa na malingo kidogo, akakuachilia, ukakutana na mke wako. Mke wako alikupokea ukiwa na meno, utamalizia kwa mke wako ukiwa huna jino hata moja. Mama yako alikupatia ulezi, mke wako atamaliza na wewe na ulezi. Mama yako alidili na wewe ukiwa katoto kadogo, mke wako anadili na kitoto kikubwa. Mama yako alikusaidia, ulikuwa unajisaidia kwa mikono yake. Mke wako ukifika umri wa miaka 90 utajisaidia hapo tu, na una habari wala aibu hakuna, na si kupenda. Mke wako atang'ang'ana na wewe. Watu hao wawili ni wa maana sana. Sisemi baba si wa maana, maana wewe ni baba, si wa maana, elewa ni wa maana, lakini huyu ndio mlezi wako ukiwa katoto, huyu ndio mlezi wako katika uzee. Tunza mke wako kwa njia ya ajabu. Wacha ale kile anahitaji, avae ile nguo anahitaji, maana ndiye ako na hiyo maisha mbele za Mungu Baba. Haleluya. Waheshimu baba na mama yako. Askofu, njoo utubariki, utubariki, tusilale hapa.
Tufumbe macho tuombe.
Mtakatifu Baba Mungu muumbaji wetu, jioni leo umeongea nasi kupitia mtumishi wako Mchungaji Joshua Njuguna. Umeongea nasi kwa ufasaha na kwa vielelezo vingi, na umetuonyesha jinsi ambavyo maisha haya yana mpango
Mipango ya maalum kuanzia tangu asubuhi sana.
hadi jioni ya maisha.
Bwana, tusaidie kuzihesabu siku zetu
Hesabu tu na ukatusaidie kutumia
na ukatusaidie kutumia muda wetu kwa hekima, na hasa Baba, katika kipindi hiki ambacho bado tuna nguvu, tupate kukutumikia. Kila mmoja wetu kamfungue macho, Kamfungue masikio na kuona fursa ya kutumika. Tumepewa mbinu mbalimbali za maisha ya ujasiriamali pamoja na wanataaluma, na bado tunaendelea kujifunza. Baba, ukatusaidie. Lakini tumejifunza juu ya kushukuru ya kwamba maisha yetu
yanakutegemea wewe.
Pasipo
wewe hatuwezi kufanya jambo lolote.
Bwana, tusaidie kutupatia kukumbuka ya kwamba wewe ndiye msaada wetu,
na tupate kutoa shukrani, hususan Baba, tunapoelekea katika mwisho wa mwaka,
tukitegemea kupewa tena kiasi kingine cha ruzuku ya miaka, miezi na siku na masaa na madakika
ya mwaka 2023.
Lakini kwa ajili ya 2022 Baba,
tupatie shukrani, tumesema kesho kila mmoja wetu
na atoa ahadi ya kushukuru. Asante kwa ajili ya viongozi wetu wa chama cha ATAPE kwa jinsi wanavyotuongoza vizuri na kutuhamasisha
kufika katika mikutano hii,
na tunakuja kwako Baba tukiomba tutakapotoka hapa tuweze kuwa chachu na nuru kwa wengine, maana elimu hii inahitajika sana, si kwetu sisi tu tulioko hapa, bali kwa conference nzima. Na ubariki mtumishi wako Mchungaji Njuguna, kubariki pamoja na wasemaji wengine hadi hapo tutakapomaliza. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen. Mungu awabariki. Mlitangaziwa kwamba kuna vitabu, nilitaka kuwawekea wazi kwamba niko na vitabu 44 ambazo sio hard copies za pages 200 na 300 ambazo wale